Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ni mwendelezo wa darsa ya irabu katika An-Nahwu al-Wadhih, juzu ya kwanza hii ambayo ni marhalatul ibtidaiya, lakini irabu imewekwa na Sheikh Hassan Idi Kiburwa katika kitabu alichokiita Al-Murshidu fil I'rabi ala an-Nahwi al-Wadhih. Na leo tunasoma nasbu fi'li al-mudari'i, fatha ya kitendo cha wakati uliopo. Tumeona katika masomo yetu kwamba kitendo cha wakati uliopo huwa kinapata dhumme, lakini sasa hapa tunataka tuone namna ambavyo kinaweza kupata fatha hiki kitendo cha wakati uliopo. Kwa hiyo tunasoma fatha ya kitendo cha wakati uliopo. Uridu an uhsina sibahata, ninataka kufanya vizuri kuogelea. Ninataka kufanya vizuri kuogelea. Uridu fi'lul mudari'il marfu'i, ni kitendo cha wakati uliopo kilichotiwa rafu. Litajarrudihi anin nasbi wal jazmi, kwa kuepukana kwake na ala inayotia fatha na inayotia sikne. Kwa sababu hii uridu imeepukana na ala inayotia fatha au inayotia sikne, ndio maana utaona kitendo chenyewe kimepata rafu, kimepata dhumme. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake, adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Walfa'ilu dhamiru mustatiru jawazan taqdiruhu ana, na mtendaji ni dhamiri ya aliyejificha, hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu kukadiriwa kwake mimi. Kwa hiyo hapo tumepata fi'lu wa fa'ilu, kitendo na mtendaji. Na kitendo na mtendaji vikishapatikana, kinachofuatia ni mafuulu bihi, chenye kutendwa. An harfu masdari wa nasbi, hii an ni herufi ya masdari na nasbi, mabniyu ala sukuni, iliyojengewa sikne. Uhsina fi'lu almudari'i mansuba, ni kitendo cha wakati uliopo kilichotiwa nasbi, bi an, kwa kutanguliwa na an. Wa alamatu nasbihi, na alama ya nasbi yake, alfathatu dhahiratu fi akhirih, ni fatha iliyodhihiri mwisho wake. Wa an wa ma ba'dahu, na hii an na kile kilicho baada yake, fi ta'wili almasdari, vimekaa katika tafsiri ya masdari, mafuulun bihi, hali ya kuwa ni chenye kutendwa, lifi'li uridu, kinachotokana na kitendo uridu. Na tunaposema masdari, ukitaka kuijua masdari wewe rudi tu ahsana yahsinu ihsana, alifanya vizuri, anafanya vizuri, kufanya vizuri. Ukiona tafsiri tu inakuja kuu, basi jua hiyo ni nini? Ni masdari. Sasa inapoingia an kwenye kitendo, basi kile kitendo kinakuwa ni masdari. Ndio maana utaona hapa uridu an uhsina sibaha, ninataka kufanya vizuri. Tayari ile ni masdari, na imekuwa masdari kwa sababu ya kuingia an. Nimeeleweka vizuri hapo eh? Haya, tunaendelea. Asibahata mafuulun bihi mansubu bil fatha.
Ni chenye kutendwa kilichotiwa nasbi kwa fatha, adh-dhahiratu fi akhirihi, iliyodhihiri mwisho wake. Wa an wal masdaru almuawwal, na hii an na masdaru almuawwal wa ma baadaha, na yale yaliyo baada yake, mafuulun bihi, ni chenye kutendwa pia, lifi'li urid, kinachotokana na kitendo uridu. Kwa hiyo ile uridu sibahata, uridu an uhsina, ile an uhsina ni mafuulun bihi, lakini asibahata vile vile ni nini? Ni mafuulun bihi. Umeeleweka vizuri? Haya. Arju an ya'tadila aljawu, ninataraji kulingamana anga, ninataraji kulingamana anga. Arju fi'lu almudari'i almarfu', ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa rafu. Fi'lu almudari'i almarfu' bi dhamma, ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa rafu kwa dhumme. Muqaddaratu ala alwawi, iliyokadiriwa kwenye wau. Manaa min dhuhuriha, kilichozuia kudhihiri kwake, athaqlu, ni uzito. Kwenye arju ukitaka uidhihirishe dhume hapo pana uzito mkubwa sana. Kwa hiyo kilichozuia kudhihiri kwake ni uzito. Walfa'ilu dhamiru mustatiru jawazan taqdiruhu ana, na mtendaji ni dhamiri ya aliyejificha, hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu kukadiriwa kwake mimi, ana ndiye unayetarajia eh? Kwa hiyo mpaka hapo tena tunakuwa tumepata fi'lu wa fa'ilu, kitendo na mtendaji. Sawa eh? An harfu masdari wa nasbi, ni herufi ya masdari na nasbi. Tufidu ma'a alfi'li ba'dahu, inayofidisha kukaa pamoja na kitendo kilichoko baada yake, inayofidisha kukaa pamoja na kitendo kilicho baada yake. An ya'tadila, sawa. Ya'tadila fi'lu al-mudari'i al-mansub, ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa nasbi, bi an, kwa kutanguliwa na an. Wa alamatu nasbihi, na alama ya nasbi yake, alfathatu dhahiratu fi akhirih, ni fatha iliyodhihiri mwisho wake. Wal masdaru almuawwal, na masdaru almuawwal min an wa ma ba'daha, inayotokana na an na kile kilicho baada yake, fi mahali nasbi, vimekaa mahala pa nasbi, mafuulun bihi, hali ya kuwa ni chenye kutendwa, lifi'li arju, kinachotokana na kitendo arju. Kwa utaona ayatadila pia huyo ni mafuulun bihi anayetokana na kitendo arju, kwa sababu ninatarajia kulingamana. Hii kulingamana hii ndio mafuulun bihi, kwa sababu ndio kinachotarajiwa. Tuko pamoja eh? Ndio maana akasema wal masdarul muawwal, na masdarul muawwal ambayo ni hiyo an ya'tadila, hiyo an hiyo ndio masdarul muawwal, min an wa ma ba'daha, inayotokana na an na kilicho baada yake, an kilicho baada yake ya'tadila. Sasa hii masdarul muawwal inayotokana na an na kilicho baada yake, fi mahali nasbi, hivyo viwili hivyo vimekaa sehemu ya nasbi, sehemu ya fatha. Mafuulun bihi, hali ya kuwa ni chenye kutendwa, lifi'li arju, kinachotokana na kitendo arju. Imekaa wadhih. Aljawu fa'ilu marfu'u, ni mtendaji aliyetiwa rafi. Wa alamatu raf'ihi adhammatu dhahiratu fi akhirih, na alama ya rafu yake ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Kwa nini hii aljawu anakuwa ni failu, ni mtendaji? Kwa sababu ndiye aliyefanya kitendo cha kulingamana. Ninataraji kulingamana anga. Kwa hiyo aljawu ndiye amefanya kitendo cha nini? Cha kulingamana. Yasurruni antazurana, inanifurahisha mimi kututembelea. Yasurruni antazurana, inanifurahisha mimi Kututembelea, au kinanifurahisha mimi kututembelea. Yasurruni fi'lu mudhari'i almarfu', fi'lu almudhari'i almarfu'i ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa raf'i. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya raf'i yake, adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhume iliyodhihiri mwisho wake. Dhume iko wapi? Yasurru, kwenye re. Usije ukaenda kwenye nuni huko na kwenye ye. Dhume inayokusudiwa hapa ni ile iliyoko kwenye kile kitendo yasurru. Kwa ndio maana tunasema yasurruni fi'lu mudhari' marfu', ni kitendo cha wakati uliopo kilichotiwa raf'i. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya raf'u yake, adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhume iliyodhihiri mwisho wake. Wa nunu lilwiqaya mabniyu ala alkasra, na hii nuni imekaa hapo kwa ajili ya kutenganisha hicho kitendo ya surru, sawa bana, na ya mutakallim. Kama isinge kuwepo nuni hapo, ingetamkwaje hii ya surru pamoja na ye? Ingetamkwaje? Kungekuwa na uzito kutamka. Kwa hiyo ikaonekana lazima iwekwe nuni pale. Kwa hiyo ndio maana tunasema wa nunu lilwiqaya, na nuni imekaa hapo kwa ajili ya kutenganisha baina ya re na ya mutakallim. Kwa hiyo tunasema wa nunu lilwiqayat, na nuni imekaa kwa ajili ya kutenganisha mabniyu ala alkasrat, iliyojengewa kasra, waliyau lilmutakallim, na ye ni kwa ajili ya mwenye kuzungumza, au na ye ya mwenye kuzungumza, dhamiru muttasilu, ni dhamiri yenye kushikamana, mabniyu ala sukuni, iliyojengewa sikne, fi mahali nasbi, mahala pa fatha, mafuulun bihi muqaddam, ni kitendwa kilichotangulizwa. Hapa lazima mkae makini kabisa, maana utaona hapo tayari tumekushampata mafuulun bihi ambaye ni muqaddam. Ina maana kuna fa'ilu ambaye ni muakhar atakayekuja huko mbele, sawa eh? Sasa mpaka yao mutakallimu anakuwa ni mafuulun bihi, kitendo kiko wapi? Kitendo, sawa bana, ni yule aliye nifurahisha au ni kile kilichonifurahisha mimi, ndio kitendo. Hii yaul mutakallim ni mimi niliyefurahishwa. Kwa kuwa nimefurahishwa mimi nakuwa ni mafuulu bihi. Tuko pamoja eh? Ndio maana akasema yasuruni fi'lul mudhari'il marfu', ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake, adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni zume iliyodhihiri mwisho wake. Wa nunu lilwiqaya, na hii nuni ni ya kutenganisha baina ya yasurru na yau mutakallim. Mabniyu ala alkasrat, iliyojengewa kasra. Waliyau lilmutakallim, na yeye mwenye kuzungumza, dhamiru muttasilu, ni dhamiri yenye kushikamana, mabniyu ala sukuni, iliyojengewa sikne, fi mahali nasbi, mahala pa fatha, mafuulun bihi muqaddam, kitendwa kilichotangulizwa. Kwa ile yeye mwenye kuzungumza kinanifurahisha mimi, kwa sababu yeye ndiye kafurahishwa, lazima awe ni mafuulun bihi. Kwa yao mutakallim lazima awe ni mafuulun bihi, ambapo failu wake hapo hayupo, sawa bana, au failu wake hapo anakuwa ni muakhar, kacheleweshwa hapo. Tunaendelea. An harfu masdari wa nasbi, ni herufi ya masdari na nasbi. Tufidu ma'a alfi'li ba'dahu, hufidisha pamoja na kitendo kilicho baada yake, yani hufanya kazi pamoja na kitendo kilicho baada yake. Mabniyu ala sukuni, iliyojengewa sikne. Tazurana fi'lu almudari' almansub, ni fi'lu mudari' mansub bi an, ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa nasbi kwa kutanguliwa na an.
Na nasbi tunayoikusudia ni kwenye kile kitendo tazura, antazura, sio kwenye nuni huku. Nuni ina hukumu nyingine. Kwa hiyo tunaposema tazurana fi'lul mudhari mansubu bi an, ni kitendo cha wakati uliopo kilichotanguliwa na an. Wa alamat nasbihi, na alama ya nasbi yake alfathatu dhahiratu fi akhirih, ni fatha iliyodhihiri mwisho wake. Walfa'ilu dhamiru mustatiru wujuban taqdiruhu anta, na mtendaji ni dhamiri ya aliyejificha hali ya kuwa ni jambo la wajibu kukadiriwa kwake ni wewe. Wana, na hii na iliyoko katika tazurana, dhamiru muttasilu, ni dhamiri yenye kushikamana, mabniyu ala sukuni, iliyojengewa sikne, fi mahali nasbi maf'ulun bihi, mahala pa nasbi chenye kutendwa, mahala pa nasbi chenye kutendwa. Wa an wa ma ba'dahu, na ile an na kile kilicho baada yake, fi ta'wili almasdar, iko katika ta'wili almasdar, katika tafsiri ya masdar, yani ile an na kile kilicho baada yake, antazurana fi ta'wili almasdar, ni katika tafsiri ya masdar, min an, inayotokana na an, wa ma baadaha, na kilichoko baada ya an. Fi mahali rafi, vyote hivyo vimekaa mahala parafu, fa'ilu, mtendaji, lifi'li yasuruni, kwa kitendo yasuruni. Kwa hiyo ile antazurana ile na, sawa bana, ile antazurana ile, kwa hiyo nasema min na an, yani an wa ma baadaha, ile an na kile kilicho baada yake, antazurana fi mahali rafi fa'ili, vimekaa mahala parafu, hali ya kuwa ni mtendaji, lifi'li yasuruni, anayetokana na kitendo yasuruni. Ndio maana tukasema mtendaji kacheleweshwa, sawa, lakini mafuulu bihi akawa ni muqaddam. Antazurana, kututembelea. Kwa hiyo kumbe ile ziara ndiyo iliyomfurahisha huyo mtu. Kwa kuwa ziara ndiyo iliyofanya kitendo cha kumfurahisha huyo mtu, kwa hiyo lazima awe ni fa'ilu huyo. Umeeleweka vizuri eh? Lazima awe ni fa'ilu, shekhi wangu. Imeeleweka vizuri hapo? Haya, tunaendelea sasa. Lan akdhiba, sintosema urongo. Lan harfu nasbi wa nafyi lil istiqbal, ni herufi ya nasbi na ni herufi ya kukanusha kitendo cha wakati unaokuja. Mabniyu ala sukuni, kilichojengewa sikne. Kinachokanushwa hapo ni kitendo cha wakati ujao, ndio kinachokanushwa, sawa eh? Kwa sababu ukishasema lan akdhiba, sintosema urongo wakati ujao, unakanusha hilo tendo la kusema uongo wakati ujao. Ndio maana tunasema ni harfu nasbi wa nafi, ni herufi ya nasbi, sawa bana, na nafi inayotia fatha, lakini pia inakanusha. Inakanusha nini? Istiqbal, muda ujao. Mabniyu ala sukuni, imejengewa sikne. Mabniyu ala sukuni, imejengewa sikne. Akdhiba fi'lu mudhari'i mansub, ni kitendo cha wakati uliopo kilichotiwa nasbi. Fi'lu mudhari mansub ni kitendo cha wakati uliopo kilichotiwa nasbi bilan, kwa kutanguliwa na lan. Wa alamatu nasbihi, na alama ya nasbi yake alfathatu aldhahiratu fi akhirih, ni fatha iliyodhihiri mwisho wake. Walfa'ilu dhamiru mustatiru jawazan taqdiruhu ana, na mtendaji ni dhamiri ya aliyefichikana hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu kukadiriwa kwake mimi. La yafuza alkaslanu, hatofaulu mvivu. La yafuza alkaslanu, umeyafunga mafuta shekhe, usiyafungue mafuta kule, umefunga mafuta. La yafuza alkaslanu, hatofaulu Mvivu. Sio kwamba mafuta yamefungwa kule. Umefungua mafuta kule. Hiyo generator mafuta hayo inaonekana yamefungwa hayo.
Sasa ilivyokaa imekaa vibaya, haijakaa pale,
Mafuta ina maana hamna mle. Mle mafuta si yamo Sheikh.
itakuwa haijakaa pale.
La yafuza alkaslanu, hatofaulu mtu mvivu. Lan harfu nasbi wa nafyi lilmustaqbal, ni herufi ya nasbi na nafi kwa wakati ujao. Ni herufi inayotia nasbi na kukanusha kupatikana tendo katika wakati ujao. Si unaona walikuwa wamefunga.
Ilikuwa haijakaa.
Sasa wanashindwa kuelewa kwamba ni hivyo. Wao wanashindwa kuelewa hilo. Yafuza fi'lu mudhari mansubu bilan, ni kitendo cha wakati uliopo kilichotiwa nasbi kwa kutanguliwa na lan. Wa alamatu nasbihi alfathatu dhahiratu fi akhirih, na alama ya nasbi yake ni fatha iliyodhihiri mwisho wake. Alkaslanu fa'ilu marfu'u, ni mtendaji aliyetiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhume iliyodhihiri mwisho wake. Sawa sawa, eh? Lan adriba alqitta, sintompiga paka. Lan harfu nasbi wa nafi lilmustaqbal, ni herufi ya nasbi na kukanusha kitendo cha wakati ujao. Adriba fi'lu almudhari'i almansub, ni kitendo cha wakati uliopo kilichotiwa nasbi bilan, kwa kutanguliwa na lan. Wa alamatu nasbihi alfatha, na alama ya nasbi yake ni fatha. Walfa'ilu dhamiru mustatiru jawazan taqdiruhu ana, na mtendaji ni dhamiri ya aliyefichikana hali ya kuwa ni jambo lenye kukadiriwa, hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu kukadiriwa kwake mimi. Alqitta maf'ulun bihi mansub, ni kitendwa kilichotiwa nasbi. Wa alamati nasbihi alfathatu dhahiratu fi akhirih, na alama ya nasbi yake ni fatha iliyodhihiri mwisho wake. Idhan tuqima indana, basi muda huo utaishi kwetu. Hili ni jawabu. Mtu anakuuliza swali halafu wewe unamwambia idhan tuqima indana, basi muda huo utaishi kwetu sisi. Ni jawabu hilo. Idhan harfu jawab wa jaza wa nasbi, inasemwa hivyo sawa. Idhan harfu jawabi wa jazai wa nasab wa nasbi, ni herufi ya jawabu na malipo na nasbi. Tuqima fi'lu al-mudhari' mansub, ni kitendo cha wakati uliopo kilichotiwa nasbi bi idhan, kwa kutanguliwa na idhan. Wa alamatu nasbihi, na alama ya nasbi yake alfathatu dhahira, ni fatha iliyodhihiri fi akhirihi, mwisho wake. Sawa. Walfa'ilu dhamiru mustatiru jawazan taqdiruhu anta, na mtendaji ni dhamiri ya aliyefichikana hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu kukadiriwa kwake ni wewe. Indana dharfu makani mansub, hii ni dharfu makani iliyotiwa nasbi. Nasbi iko wapi? Iko kwenye inda, kwenye dali hapa, usije ukasema iko kwenye nuni. Indana dharfu makani mansub, ni dharfu makani iliyotiwa nasbi. Wa huwa mudhafu, nayo hiyo inda ni mudhafu. Wanna dallat ala alfa'il, na hii na inajulisha juu ya mtendaji, ndiye aliyesema, na ukishasema ndio umetenda hivyo, sawa eh? Kwa hiyo wana dallat ala alfa'ili inajulisha juu ya mtendaji, sawa bwana. Idhan tuqima indana, basi wakati huo utaishi kwetu sisi. Sasa kuna irabu zinaendelea, ukishasema wana dallat ala alfa'il, sawa bwana. Dharfu almakani walfa'ilu mutasharikani fi mahali nasbi maf'ulun bihi, unaweza ukasema hivyo, sawa eh. Tunaendelea. Idhan tarbaha tijaratuka, basi wakati huo itapata faida biashara yako. Nijibu, ukijitahidi katika kufanya biashara, ukimwambia mtu saajitahidu, nitajitahidi katika kufanya biashara, yeye anakujibu idhan tarbaha tijaratuka, basi muda huo itapata faida biashara yako. Unamjibu yule mtu ambaye anakwambia saajitahidu fi tijara, nitajitahidi katika biashara, idhan tarbaha tijaratuka, hivyo basi itapata faida biashara yako. Idhan harfu jawabi wa jazai wa nasbi, ni herufi ya jawabu na malipo na nasbi. Tarbaha fi'lu al-mudari' mansub bi idhan, ni kitendo cha wakati uliopo kilichotiwa nasbi kwa kutanguliwa na idhan. Wa alamatu nasbihi alfathatu, na alama ya nasbi yake ni fatha. Walfa'ilu dhamiru mustatiru jawazan taqdiruhu anta, na mtendaji ni dhamiri ya aliyejificha hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu kukadiriwa kwake wewe. Tijaratu fa'ilu marfu, ni mtendaji aliyetiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Wa huwa mudhafu, nayo ni mudhafu. Tijaratu, dhumme iko kwenye te hapa, sawa, usije ukaipeleka mbele. Wa huwa mudhafu, nayo ni mudhafu. Walkafu dhamiru lilmukhatabi, na kafu ni dhamiri ya yule mwenye kuhutubiwa. Mabniyu ala alfathati, iliyojengewa fatha, fi mahali jarri mudhafu ilaihi, mahala pa jarri mudhafu ilaihi. Idhan yafsud alhawau, idhan yafsud alhawau, unaweza ukasema saatabarazu, nitatoa upepo mimi. Sasa ukishasema hivyo mtu anakuambia idhan yafsud alhawau, basi muda huo hewa itaharibika. Au unaweza ukasema saaghliqu nawafidha, nitafunga madirisha. Mtu anakuambia idhan yafsud alhawau, hivyo basi hewa itaharibika. Idhan harfu jawabi wa jazai wa nasbi, ni herufi ya jawabu na malipo na nasbi. Yafsuda fi'lu almudari'i mansubu bi idhan, ni kitendo cha wakati uliopo kilichotanguliwa na idhan. Wa alamatu nasbihi, na alama ya nasbi yake alfathatu dhahiratu fi akhirih, ni fatha iliyodhihiri mwisho wake. Alhawau fa'ilu marfu', ni mtendaji alotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya raf'i yake adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Ji'tu kay ataallama, nimekuja ili nijifundishe. Ji'tu fi'lu madhi mabniyu ala sukuni, ni kitendo cha wakati uliopita kilichojengewa sikne. Litisalihi bitai mutaharrik, kwa kukutana kwake au kwa kuungana kwake na te yenye haraka. Wa huwa watau fa'ilu, na hiyo te ndio mtendaji. Sawa bana. Watau huwa fa'ilu, na hiyo te ndio mtendaji. Mabniyu ala dhammi, iliyojengewa dhumme, fi mahali rafi, mahala parafu. Kwa hiyo kwenye kitendo jiitu tunaangalia hapa kwenye hamza, kwa sababu asili ya kitendo hiki ni jaa, mwisho wake ni hamza. Kwa hiyo ukisema jiitu tunasema mabniyu ala sukuni, tunaiangalia hii hamza, hatuiangalii te. Hii te ina hukumu yake. Hukumu yake ni nini? Ni fa'ilu, ni mtendaji. Sawa bana. Kai harfu ta'alili wa nasbi mabniyu ala sukuni, ni herufi ya ta'alili na nasbi iliyojengewa sikne. Ukisikia ta'alili ni sababu, sababu zilizokufanya wewe uje ni nini? Sawa bwana. Ndio maana ikaweka ile kafu, unaambiwa ni harfu ta'alili, ni herufi inayoonyesha sababu ya kitendo ni nini, sababu ya kuja ni nini, ndio harfu ta'alili. Sawa bwana, eh? Kwa hiyo kai harfu ta'alili wa nasbi mabniyu ala sukuni, ni herufi ya ta'alili na nasbi iliyojengewa sikne. Ataallama fi'lu mudhari mansub, ni kitendo cha wakati uliopo kilichotiwa nasbi bikai, kwa kutanguliwa na kai. Wa alamat nasbihi alfathatu dhahiratu fi akhirih, na alama ya nasbi yake ni fatha iliyodhihiri mwisho wake.
Walfa'ilu dhamiru mustatirun, na mtendaji ni dhamiri ya aliyefichikana, jawazan, hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu, takdiruhu, kukadiriwa kwake, ana ni mimi hapa. Kharajtu kay atanazaha, nilitoka ili nikatembee. Kharajtu fi'lu madhi mabniyu ala sukun, ni kitendo cha wakati uliopita kilichojengewa sikine. Litisalihi bitai mutaharrik, kwa kuungana kwake na te yenye haraka. Wataul mutaharriku fa'ilu, na te yenye haraka ni mtendaji, japokuwa shekhe kaandika wa huwa taul fa'ilu, nayo ndiyo te ya mtendaji. Mabniyu ala dhammi, iliyojengewa dhumme, fi mahali rafi, mahala parafu. Wa huwa taul fa'ilu, nayo ndio ni te ya mtendaji. Mabniyu ala dhammi, iliyojengewa dhumme, fi mahali rafi, mahala parafu. Kai harfu ta'alili wa nasbi, ni harfu ya ta'alili na nasbi, mabniyu ala sukuni, imejengewa sikne. Tumeeleza ta'alili ni nini. Ataallama fi'lu mudhari' mansub, ni kitendo cha wakati uliopo kilichotiwa nasbi, bikai, kwa kutanguliwa na kai. Wa alamatu nasbihi, na alama ya nasbi yake, alfathatu, ni fatha. Walfa'ilu dhamiru mustatirun jawazan taqdiruhu ana, na mtendaji ni dhamiri ya aliyefichikana, hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu kukadiriwa kwake mimi. Sawa. Ataallamu kay akhduma alwatana, ninajifundisha ili nipate kuihudumia nchi au kuitumikia nchi. Ninajifundisha ili nipate kuitumikia nchi. Ataallamu fi'lu mudhari' marfu, ni kitendo cha wakati uliopo kilichotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahiratu fi akhirih, na alama ya raf'i yake ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Walfa'ilu dhamiru mustatiru jawazan taqdiruhu ana, na mtendaji ni dhamiri ya aliyefichikana, hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu kukadiriwa kwake ni mimi. Sawa. Kai harfu nasbi wa kai harfu ta'lili wa nasbi mabniyu ala sukun. Akhduma fi'lu mudhari mansubu bikai, ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa nasbi kwa kai. Wa alamatu nasbihi, na alama ya nasbi yake, alfathatu dhahiratu fi akhirih, ni fatha iliyodhihiri mwisho wake. Walfa'ilu dhamiru mustatirun jawaza taqdiruhu ana, na mtendaji ni dhamiri yaliyofichikana, hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu kukadiriwa kwake ni mimi. Alwatana maf'ulun bihi mansub, ni chenye kutendwa kilichotiwa nasbi. Wa alamatu nasbihi alfathatu dhahiratu fi akhirih, na alama ya nasbi yake ni fatha iliyodhihiri mwisho wake. Inshallah darasa inayofuata tutasoma jazmul fi'l al-mudhari. Wallahu waliyu tawfiqi wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.